Kwenye malezi ya vijana skauti tunazo kanuni ambazo zinadokeza maadili ambayo tunataka kuyajenga kwa vijana. Zipo kanuni 10 ambazo zinatafsiri matendo na mafunzo tunayotoa kwa vijana, na kila wanachofanya vijana wa skauti tunataka hizo tunu hizo ziwe ndio tabia zao, ndio uwe muonekano au utambulisho wao popote wanapokuwepo. Kwa tunaziita kanuni, zipo 10, lakini leo naongelea moja tu inayohusiana na masomo haya. Kanuni ya 9 katika hizo 10 inasema scout ni mwangalifu. Scout ni mwangalifu. Na tunapowalea vijana wa scout tunataka tujenge hiyo tabia kwamba awe mtu mwangalifu. Sasa neno uangalifu lina maana zaidi ya kuangalia. Manake kuna tofauti ya kuangalia na kutazama. Lakini tusiende kwenye maana ya hayo maneno tu kwamba umefungua tu macho hivi umeangalia basi sasa nimekuwa mwangalifu. Kuwa mwangalifu ni kujali. Ni kujali kutoka moyoni yale yaliyo ya msingi, yale yaliyo ya muhimu, na hivi kujitoa mwili na roho kuyadumisha yale yaliyo ya msingi. Huo ndio uangalifu. Kwa kijana scout tunamwambia ni mwangalifu wa mali ya umma na mali yake binafsi. Inaishia hapo. Kwa kama na kijana wa scout wa miaka 11 ataelewa napomwambia awe mwangalifu wa mali yake binafsi, kwa sababu tutoto kakipewa nguo mpya baadaye kameburuzika kwenye udongo huko, kiatu kizuri kamechezea mpira kimechanika. Sasa tunaanza kumfundisha uwe mwangalifu wa mali yako mwenyewe. Kadiri ya umri anayokuwa kijana, nikimfundisha nitamwambia, unaona vijana wengi wakipata fedha wanazitumia ovyo ovyo, uwe mwangalifu wa mali yako binafsi. Scout mtu mzima namwambia, wewe mna dhamana ya kutunza mali ya shirika, uwe mwangalifu wa mali ya shirika, ikuume inapoharibika. Yeye tutamfundisha hivyo, kwa sababu hapo wengine kitu ambacho ni cha shirika au ni cha wengi hajali, ila cha kwake. Ukimpa gari la kwake, tumashimo anapita pole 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 pole, lakini ngoja ashike la shirika au la mwingine, buruza tu, hapana natengeneza mimi, buruza tu, analitupa tupa huko, aenda kuliacha. Tunasema ni uangalifu wa mali ya umma. Sasa kanuni hii ni muhimu na tunawafundisha vijana wa skauti, tunataka ijengeke kuwa tabia. Yule anayeanza skauti akiwa mdogo, akilelewa vizuri, akaishika, hata akishika uongozi au ameshika tu jukumu lolote, watu watakuwa na amani kwa sababu ameshajengeka na tabia hiyo. Sasa masomo ya leo yanatuambia tuwe waangalifu. Leo sisi tunaambiwa tuwe waangalifu katika nini? Kuna mambo manne kama nitayakumbuka yote. La kwanza, tuwe waangalifu kwa matumizi ya maumbile yetu. Hapa imetumika lugha, tumieni mwili wenu vizuri, usiwe chombo cha dhuluma, wala usiwe chombo mwili wako usiwe mtumwa wa dhambi na tamaa. Hapa anamaanisha mwili sio sehemu ya mwili tu, ni mwili mzima kuanzia kichwani mpaka miguuni. Ni tuwe waangalifu katika kutumia miili yetu vizuri. Amesema Mtume Paulo, dhambi isitawale ndani ya miili yenu ipatikanayo na mauti, hata mkazidi tamaa zake, wala msiendelee kuvitoa viungo vyenu kuwa silaha za dhuluma kwa dhambi, bali Jitoeni wenyewe kwa Mungu kama walio hai baada ya kufa, na viungo vyenu kwa Mungu kuwa silaha za haki. Tunaitwa kuwa waangalifu wa matumizi ya miili yetu, mwili na roho, akili na viungo vyote. Uangalifu ni kutumia kitu kwa namna ambayo kitadumu, kitatunzwa na kitadumu. Nikikiweka kitu ambacho kinapaswa kitumike, kizalishe, nikikiweka tu, hilo nalo sio sifa wala sio fadhila.